Rafiki, mwambiwa haja pia, tukiomba kwa Babaye maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tukimwomba Mungu, dua alisikia.
Bila shaka huu ni miongoni mwa nyimbo pendwa sana miongoni mwa Wakristo, na kila Mkristo anaweza kukupa sababu ni kwa nini anaupenda wimbo huu. Leo nitakusimulia kisa kilichosababisha kutokea kwa wimbo huu. Nina uhakika utavutwa karibu zaidi na Mwokozi kila utakapoimba wimbo huu na kukumbuka kisa hiki. Lakini kabla ya kuendelea mbele zaidi, nikukumbushe kubonyeza kitufe cha subscribe na alama ya kengele ili uendelee kupata baraka zaidi kutoka kwa 77 Ministries. Kisa chetu kinaanza kama ifuatavyo. Mnamo miaka 150 hivi iliyopita, wafanyabiashara wawili walikuwa wamesimama kwenye kona za mitaa ya Port Hope katika mji wa Ontario nchini Canada, wakati kijana mmoja akiwa anapita huku ameshika msumeno. Mfanyabiashara mmoja akasema, naona huyu kijana ana furaha sana na kile anachokipata katika maisha. Natamani niifahamu furaha yake. Labda anaweza kumwajiri ili anikatie kuni zangu kwa ajili ya wakati wa baridi. Yule mfanyabiashara mwingine akamjibu mwenzie akisema, namfahamu mtu huyu, hawezi kukukatia kuni, kwani anawakatia kuni watu wasio na uwezo kifedha na wale tu wenye ulemavu wa viungo, yaani watu ambao hawawezi kujikatia kuni wao wenyewe. Kijana huyu mkata kuni alifahamika kwa jina la Joseph Scriven, mtoto wa captain aliyekuwa akifanya kazi kwenye kampuni ya British Royal Marines. Joseph alizaliwa Ireland mwaka 1819. Baada ya kupokea shahada yake katika chuo kikuu cha Trinity College kule London, aliamua kuwa mwalimu. Joseph alijikuta ameangukia katika penzi zito na binti mmoja katika mji ule na akaanza kufanya mipango ya ndoa. Lakini siku chache tu kabla ya ndoa yake, kuna janga lilitokea. Wakati mke wake mtarajiwa akiwa anavuka daraja, kwa bahati mbaya alianguka kutoka kwenye farasi aliyekuwa amempanda na kutumbukia mtoni. Hatimaye bibi harusi mtarajiwa akafariki kwa kuzama majini. Joseph aliishiwa na nguvu sana wakati aliposhuhudia mwili wa mpenzi wake ukiopolewa kutoka kwenye mto wa baridi. Jambo hili lilimuumiza sana Joseph kiasi kwamba alijikuta hawezi kabisa kuendelea kuishi katika mji ule. Aliamua kuhama mji ili kujaribu kufuta kumbukumbu hizi chungu. Joseph alihama kutoka Ireland na kwenda kuishi Canada. Akaweka makazi yake karibu na Ziwa Rice na kuendelea na taaluma yake ya ualimu. Wakati huu tena alijikuta ameangukia katika penzi zito sana na binti mwingine mwenyeji wa eneo hili aliyeitwa Eliza Wright. Eliza alikuwa ni mtu wa pekee na alijitahidi sana kumsahaulisha Joseph machungu yote yaliyomkuta siku za nyuma. Maisha yalikuwa yenye furaha na mipango ya ndoa pia ikaanza kupamba moto. Wakati mipango yao ya ndoa ikiwa imepamba moto na ikiwa zimebaki siku chache sana ili siku hii yenye shangwe ifike, ghafla Eliza aliugua pneumonia na kushindwa kuzifurahia siku za maandalizi ya harusi yao waliokuwa wakiisubiri kwa hamu kubwa. Na kama hiyo haitoshi, zilipobaki siku chache tu, Eliza alifariki kwa ugonjwa wa pneumonia na kumwacha Joseph katika hali ya kukata tamaa. Aliyekuwa faraja yake sasa yamemkuta yaliyomkuta mpenzi wake wa kwanza. Joseph alipitia kipindi kigumu chenye maumivu machungu na makali sana. Akiwa amekata tamaa na mwenye maumivu makali moyoni mwake, Joseph akageukia kitu pekee kilichobaki ili kumpa matumaini, yani imani yake. Aliamua kujikita katika maombi na kujifunza neno la Mungu. Kwa kufanya hivyo, si tu kwamba alipata faraja, bali pia aligundua utume wake mpya. Utume huu ndio ulimpatia furaha katika maisha yake yote yaliyobaki hapa duniani. Sasa kijana mwenye umri wa miaka 25 aliamua kuchukua kiapo cha umaskini. Aliuza mali zote alizokuwa nazo na kuapa kutoa maisha yake kwa ajili ya watu wenye ulemavu na maskini. Kwa zaidi ya miaka 10, Joseph aliishi maisha ambayo yalikuwa tofauti kabisa na hadhi ya familia yake na elimu aliyokuwa nayo. Lakini siku zote alionekana ni mtu mwenye furaha na alikuwa kana kwamba ni mtu asiyekuwa na historia ya janga la aina yoyote na aliyemiliki kila kitu alichotamani kumiliki. Alipokuwa na umri wa miaka 35, Joseph alipokea ujumbe kuwa mama yake alikuwa mgonjwa sana.
Mwanaume huyu aliyeapa kuwa maskini sasa hakuwa na pesa kwa ajili ya kusafiri umbali mrefu kutoka Canada hadi Ireland ili kwenda kumsalimia na kumfariji mama yake. Akiwa ameugua sana moyoni mwake kwa kushindwa kwenda kumwona mama yake, aliamua kumwandikia ujumbe ili kumfariji mama yake kupitia beti tatu za shairi ambazo leo tunaziimba kama Yesu kwetu ni rafiki. Lakini kwa sababu ya kukosa pesa, kwa mara nyingine tena Joseph alijikuta ameshindwa hata kuutuma ujumbe huu muhimu kwa mama yake. Hivyo alikaa na shairi hilo ndani kwake karibu na kitanda chake. Siku moja Joseph aliugua, na akiwa amelala kitandani kwa sababu ya ugonjwa, rafiki yake alikuja kumtembelea. Katika kupitia vitabu vya Bwana Joseph ndipo akakutana na kipande cha karatasi kilichokunjwa vizuri chenye ujumbe mzito uliopangiliwa kwa namna ya shairi. Rafiki huyu alipomuuliza kuwa ni nani aliandika shairi hili, Joseph alimjibu kuwa mimi pamoja na Mungu tumeandika wimbo. Na huo ndio ukawa mwanzo wa kusambaa kwa wimbo huo. Rafiki huyu aliamua kunakili wimbo huu na kuupeleka kwa mtunzi wa nyimbo Bwana Charles Converse, na baada ya miaka miwili shairi hilo dogo lenye kutia moyo likawa likiimbwa na mwanasheria huyu wa Kimarekani Charles Converse. Baada ya miongo miwili, mwinjilisti mkuu wa Kimarekani Dwight Lyman Moody alikutana na wimbo huu. Bwana Moody aliona kuwa huu ulikuwa ni wimbo wenye mguso kuliko nyimbo zote alizowahi kuzisikia. Mwinjilisti huyu ndiye aliyefanya wimbo huu kukubalika sana katika Amerika, na ndiyo maana watu wengi hudhani kuwa chanzo cha wimbo huu ni Marekani. Nchini Canada, Bwana Joseph Scriven aliendelea kuishi maisha yake duni yenye unyenyekevu pasipokujua kuwa wimbo wake ulikuwa unatumika kwa ajili ya kuinua roho za watu ili wamwone Yesu nchini Marekani. Joseph Scriven hakufanikiwa kuishi kuona jinsi wimbo wake ulivyoendelea kusambaa ulimwenguni kote na kutafsiriwa katika kila lugha ili kuwaunganisha watu na Mwokozi wao, kwa sababu siku moja asubuhi mwili wa Joseph Scriven uliopolewa kutoka kwenye ziwa Rice akiwa amefariki. Lakini hakuna anayefahamu ni kwa nini mtu huyu aliyependwa na kila mtu kwenye jamii yake akutwe katika hali ya kusikitisha kiasi hicho. Leo hii ukienda Fort Hope nchini Canada utakutana na mnara uliosimamishwa kwa ajili ya kumkumbuka Joseph Scriven, maskini aliyetoa maisha yake sadaka kwa ajili ya kuhudumia maskini na walemavu wasiojiweza. Joseph Scriven ameacha fundisho kubwa sana kwa ajili yako na kwa ajili yangu leo. Haijalishi ni magumu mangapi tumepitia, lakini furaha kamili ya maisha tunaipata kwa Bwana na katika kuhudumia mahitaji ya wanadamu wenzetu. Maana neno la Mungu katika Wagalatia 6 fungu la 9 limeandikwa linasema, tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na kisa hiki chenye mguso wa pekee. Mbaraka huu usikae nao wewe mwenyewe. Tuma video hii kwa mtu mwingine ili abarikiwe pia. Unadhani ni hadithi gani ungependa tukuletee wiki ijayo? Andika kwenye comment hapo chini ili tuone nini ungependa kukipata wiki ijayo. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata hadithi nyingine nyingi zaidi kutoka 77 Ministries. 77 Ministries, we are going home where we belong.